Kwangu ni wa kwangu huyo.
Wa kwangu umeanza. Umeanza.
We nimekuachia sina huko, huyu ni wa kwangu. Ni wa kwangu.
Basi
Ah ah, jamaa, tutakofishana. Ni wa kwangu. Sawa?
sasa tufanye hivi, sawa? Twende tukaongea naye, atakayemkubali ndio
Kwa atakayemkubalia ndo anamiliki.
eh.
Babu, wewe huwezi ukanizidi kwa chochote.
Haya.
Hello, mambo vipi?
Dada, mama. Nzima.
Mzima.
Ah.
Mimi hapa ni manager wa Lamine Yamal kutoka Uingereza. Wewe nani hapo? Jitambulishe.
Mimi siwezi nikasema uongo kama kawaida yangu, nitaenda moja kwa moja kwenye point. Mimi kwa kweli mimi naitwa Kosho Wanama. Ni kijana ambaye nipo humu najishughulisha na kazi ambayo nauza simu pale kujidai pale. Kama umekutana na nani na duka.
Huna duka, huna duka la simu. Huna duka la simu wewe.
Ah,
Ongea ukweli.
unajua huyu kila kitu yeye huwaga anapenda tu kunipinga kila kitu. Anasema kwamba twende tu kwenye point dada. Kiukweli mimi nimekupenda dada. Lakini huyu ni chawa wangu tu, huyu ni kijana ambaye ni chawa wangu tu.
Ah?
Sasa nini sasa?
Unasemaje?
Sasa nini sasa?
Okay, sikia. Unasikia? Mrembo, tuachane na wewe. Huyu jamaa achana naye. Kwa kweli mimi nimetokea kukupenda sana kwa jinsi
Anakudanganya, anakudanganya. Kwanza cha kwanza ana wanawake watano sasa hivi. Labda wewe anakutafuta uwe wa sita kama uko tayari.
we utalia. Mimi na wanawake wangapi?
Si unaona? Si unaona? Si unaona? Nimeongea ukweli, anataka kunipinga.
Dogo. Yaani unapotongoza acha kunipa lawama mimi. Piga vesi zako. Mbona mimi napiga vesi zangu hapa na naeleweka?
Unasikia dada? Hebu nisikilize mimi, achana na huyu mshamba.
Achana na huyu. Hebu kwanza tuzungumze sisi. Dogo, hebu toka kwanza. Tupeana dakika mbili mbili. Sawa? Dakika mbili hizi za kwangu. Au nikuachie?
Ah ah.
Sekunde moja.
Unajua dada, sawa. Achana na huyu boya. Huyu boya atakupotezea muda, kwanza ameoa.
Ametosha kwa sababu anajikanyaga kanyaga naingia mimi. Wewe si unajikanyaga. Ukipewa nafasi itumie. Sawa?
Basi dada, mimi nilikwambia tu ukweli kwamba huyu tayari nishaoa. Kama vipi mimi na acha nimwachie tu, nimhurumie, hata hivyo nimhurumie tu.
Au sio? Si unaona dada, mimi ndo hebu nielewe.
Nimhurumie tu.
Mimi nielewe.
Ni chawa wangu lakini huyu ni chawa wangu. Ni chawa wangu. Sawa. Namwachia. Poa basi.
Dada, achana na chizi huyu, sawa?
Oya, tutakutana poa.
Maisha marefu mwanangu, au sio?
Haya, poa poa mwanangu.
Nimekuchapa au sio mwanangu?
Nimekuachia tu, nimekuachia tu.
Barida mwanangu. Dada samahani. Kwa vile tumekuja na motion ambayo kwa kweli sio nzuri. Huu dogo yani waga anapenda tu kunipakazia mambo ambayo sio mazuri. Kwa kweli dadangu, kwa kweli mimi nimekupenda sana. Sawa? Na nataka kabisa tuingie kwenye mfumo mzima wa maisha, sawa? Tuhame huku mtaani, huku mtaani mimi mwenyewe ni mgeni, tuingie tu Dar es Salaam. Mimi naishi Dar es Salaam, sawa? Ningependa nikuchukue tukaishi wote huko. Au unasemaje hapo?
Sawa, mimi nimekukubali tu, ila kwa sharti moja, twende kwanza tukapime.
Yaani umenikubalia?
Mm.
Yaani nikuchukue hapa tuingie hadi Dar, tukaishi huko.
Mm. Ila kwanza twende tukapime.
Tukapime?
Mm.
Tukapime nini?
Wewe twende kwanza tukapime.
Sawa. Lakini mimi najijua, mimi ni mzima kabisa, sijaathirika. Sawa? Twende.
Basi twende.
Haya poa. Odi doctor.
Oh, karibu.
Asante.
Yeah.
Sisi wapenda nao.
Oh, karibuni viti hapa.
Asante, asante doctor.
Karibuni.
Asante.
Ya, karibuni sana.
Sawa.
Hapa naona mmetembelea wageni wangu.
Sawa.
Karibuni hapa nijaribu kuwahudumia.
Sawa, asante sana doctor. Doctor, sisi hapa ni wapenda nao, sawa?
Naam. Sawa.
Na kama unavyojua, vijana sisi tupo tofauti sana na vijana wengine wa mtaani.
Sawa.
Sisi tumeamua tuje kwanza tucheki afya zetu, sawa?
Naam, ni jambo zuri sana hilo. Unapoamua kuja kuangalia afya yako ni jambo jema sana, hasa ukiwa umekuja na mwenzi wako.
Sawa.
Karibu.
Tumekuja tu tuangalie basi kale kananili kaugonjwa kale.
Aha.
Tufanyie testing.
Shakuelewa hapo. Tutafanya vipimo.
Sawa.
Ya, gharama zetu ni nafuu sana nahisi. Uko vizuri kufika na kuja hapa, gharama nahisi tayari umeshazijua.
Sawa.
Ko tujaribu kuanza kufanya vipimo. Naam.
Dokta.
Tulia.
Dokta.
Naam.
Ah. Hapa utajuaje kama mimi nina ukimwi?
Ah, mimi mwenye
Maana unatakiwa uchukue damu.
maana hii kazi mimi nimeisomea, kwa hiyo inabidi utulie. Kuna mfumo mpya umekuja huu, tunatumia mfumo mpya. Kwa hiyo inabidi utulie, nichukue vipimo, then nitakupa.
Acha tuone.
Hii ni mashine automatic.
Aya.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Mr. Bulunja.
Oh, Mr.
Msanii wa nyimbo za dunia, sawa? Za kizazi kipya. Au nikupigie song langu moja?
Oh. Tulia kwanza, baadaye Mr. Bulunja.
Endelea kuringaringa wenza kwa nanitaka. Tena sitataja kwa majina. Au ni dokta, nimshike tu mimi. Maana mke wa mtu ni sumu.
Niruhusu kufanya kazi yangu ili nifanye kwa umahiri kazi yangu. Hasa unapo nizingua zingua hautapata kitu unachokitafuta. Kwa hiyo nipe nifanye kazi yangu kwa uhuru.
Haya basi. Dokta, hebu mpima hata hapa basi mkononi.
Unajua nitakapopima mimi ndipo najua kwamba sehemu fulani nikipima kitaonyesha kile ninachokitafuta. Kwa hiyo nipe ruhusa.
Tutazinguana dokta.
Tulia.
Basi, basi.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Naitwa Joyce. Sawa.
Sazi Bulunja huyo.
Joyce Bulunja. Safi kabisa. Tusubiri kidogo.
Dokta, tutachukua kama dakika ngapi kutupa results zetu?
Haitachukua muda mkubwa kwa sababu hii ni mashine ambayo iko vizuri. Sawa. Majibu nitaanza na dada Joyce hapo. Dada Joyce kinaonyesha kipimo kiko vizuri.
Yaani dokta, samani. Yaani inaonyesha ni mzima kabisa.
Dada Joyce inaonekana kwamba yuko vizuri, mzima.
Mzima.
Iko tunakuja kwenye kwa Bulunja.
Sawa, kwangu sasa. Ndio dokta.
Mr. Bulunja.
Naam, naam.
Kuna changamoto ninayoiona. Mr. Bulunja hauko serious kujitunza. Unaona? Mr. Bulunja, wewe una virusi vya ukimwi.
I wonder.
Oh, dada yangu ulikuwa unaenda kupotea kwa huyu jamaa. Vipi? Umeshaenda naye hata mara ngapi?
Dokta, basi basi. Basi dokta.
Umeshaenda naye mara ngapi?
Dokta.
Nimeenda naye.
Hauna haka dokta.
Wewe jamaa, hebu njoo muone huyu jamaa. Huyu jamaa tayari ni mwathirika huyu.
Dokta.
Ah, tumekutana tena.
Jamaa unakaka ngoma huyu.
Anakuwaje jamani?
Unajua nini?
Sister, vipi hapa?
Huyu dokta hana nia nzuri na mimi. Nilikujua tangu mwanzo wewe.
Hapana.
Nilikujua tu namna ya kupima kwako.
Ah, kuna nini kwani?
Wewe dokta sio mzuri.
Nimefanya vipimo vyangu
Baby, tuondoke baby, sawa.
Kuna nini? Kuna nini?
vinaonyesha huyu jamaa ana virusi.
Baby.
Unaona?
Wewe dokta, hauna haka, kila mtu mtangazie wewe dokta, kila mtu
Ameathirika huyu jamaa.
Dokta, dokta,
mtangazie.
Fanya kazi kitu kimoja.
dokta, dokta.
Naomba unisikilize.
Mimi nilijua tu, nilijua, nilijua, nilijua.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Mimi nilikwambia huyu kabisa. Sister, si nilikwambia kabisa.
Naomba uniache wewe.
Dokta.
Naomba uniache kidogo niongee na huyu.
Sasa dokta, huwezi ukanitangaza kwa watu ovyo ovyo.
Wewe ndugu yangu, nilikuwa najua kabisa umeoza. Yaani hapo ulipo umeoza, nilijua tu.
Naomba
Nilishangaa tena ukakubali kuja kusikia.
Kumbe wewe dokta umeunga njama, wameniungia kamchezo hawa.
samahani.
Wananichezea hawa kamchezo hawa.
Nisikilize sasa, mimi niko ofisini
Dokta na huyu.
Dada,
kwangu.
Huyu dokta.
dada,
Kwanza nilikuja
Nisikilize, niko ofisini kwangu.
uko tayari?
kujaje hapa?
Naomba utoke kidogo niongee na huyu dada.
Wewe dokta sio mzuri.
Tulia, tulia.
Au
Naomba utoke kidogo.
Tulia kwanza tumuulize sister hapa. Sawa. Sister, uko tayari kuongozana na huyu jamaa?
Hapana.
Nenda, umeoza tayari. Nenda.
dokta.
Umeoza. Umeoza. Nenda, umeoza.
Naomba uondoke niongee na huyu dada.
Umeoza.
Samahani dada. Naomba unipatie namba yako ya simu.
Namba ya nini tena wewe?
Baadaye tulia, tulia, naomba unipatie namba ya simu.
Namba ya nini tena? Au nyie ndo wale wale tu.
Tutaongea baadaye baada ya kutoka.
Sitaki.